5 years.
Na material iende na supply.
Material, hebu angalie supplies wa material ni akina nani? Affordable housing. Hii mambo ya education saa hizi imekuwa bure. For the first time, wakati wa Moi ndio watu walikuwa na drop kutoka kwa university. Wakati wa Kibaki watu hawakuwa na drop. Wakati wa Uhuru watu hawakuwa na drop. Saa hizi watu wana drop kutoka university. Mtu ana drop, anatoka kutoka university. Anawachana na masomo ya university. Wakati huu, kwa sababu ameharibu mpaka elimu. Ameharibu mpaka elimu. Policy zake zote zimefail. Na ukiuliza wanakuambia uchumi ya Kenya imekuwa. Uchumi ya Kenya iko sawa. Ukiuliza nini inaonyesha uchumi ya Kenya iko sawa, unaambiwa bei ya unga iko chini. Yaani uchumi ya Kenya ni bei ya unga tu, hakuna kitu ingine.
Mvua inanyesha.
Yaani unga, bei ya unga ndio ina dictate uchumi wa Kenya. Yaani wa Kenya tuko kwa hiyo level, tuko chini sana mpaka ile kitu ina dictate uchumi yetu ni bei ya unga. Na bei ya unga saa hizi iko chini kwa sababu ya mvua, sio kwa sababu Ruto amerudisha bei chini. Si waliulizia watu mbolea, mawe. Waliuzia watu mawe. Alafu tunaambiwa bei ya unga unaona iko chini. Bei ya unga unaona iko chini. Kwa sababu Ruto ako na kitu inaitwa incompetent cabinet. Incompetent cabinet. Wajiulize kama expert mmoja mwenye alikuwa donated na ODM kwa hii serikali ameokota kwa corridor 100 million akanunua property hapa Nairobi. Jiulize wale wamekaa kwa hiyo serikali kwa muda mrefu wameiba kiasi gani? Expert mmoja ameokota 100 million kwa corridor. Tumeambiwa hivyo. Akanunua property hapa Nairobi ya 100 million na amemaliza miezi 5 kwa serikali. Expert ameokota milioni 100 kwa corridor hapa. Akanunua property hii Nairobi ya 100 million. Wajiulize ni pesa ngapi inaibwa kwa hii serikali. Jiulize. President wa gas wa Vietnam alikuja hapa Nairobi, akawa hapa State House some few weeks ago. President wa gas wa Vietnam anaitwa Doan Chau. Anaitwa Doan Chau. Alipotoka hapa, aliporudi huko alisema nini? Alisema Wakenya wako na president anaongea kizungu mingi kubwa mzuri sana, but hakuna kitu nyuma yake. Sio mimi nimesema. Hebu mtu wa Google kwa simu yako, Google uone president wa gas wa Vietnam aliongea nini kuhusu Ruto. Akasema Wakenya wanajenga highway kubwa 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 na relo kubwa, but hakuna industry ya kusupport hizo vitu. Akasema hao walianza na industries, ndio industries zikadai highway na railway, lakini sisi tunaanza na highway na railway. Unajua ni kwa nini hapa Kenya wanajenganga barabara kubwa kubwa? Kwa sababu hapo ndio wanapata pesa. Hizo miradi kubwa ndio zinawapatia pesa, ndio kuna kickbacks hapo, hizo miradi kubwa kubwa. Na hakuna mradi kubwa Ruto ametengeneza miaka 2 down the line. Unionyeshe tu hata mradi ya Ruto ya bilioni 100, 100 billion moja tu unionyeshe. Afadhali Uhuru aliacha hii expressway, hata kama maskini sisi hatuwezi tumia hiyo expressway, hatuna gari, but kama unaenda huko Cabanas ama Mlolongo na mvua inanyesha, unaweza tembelea chini yake mpaka ufike kule Mlolongo bila kunyeshewa, si ndio? Afadhali tunaiona. Ruto miaka 2, mradi gani ametengeneza?
Kwetu Vihiga Ruto alikuja September 2023, September akalaunch tapu ya maji na ndoo ya shilingi 100 na choo. Na hiyo tapu ya maji tulitafuta hiyo pipe tuone inaenda wapi, hakuna mpaka wa leo. Hiyo tapu haina maji sasa. Tulitafuta tuone hiyo tapu, hiyo pipe inaenda wapi, hakuna. Kumbe ilikuwa tu kipindi. Kama Vihiga County for example, mahali mimi natoka, ile faida tunapata kutoka kwa serikali ya Ruto ni mshahara ya Musalia Mudavadi, hakuna kitu kingine. So hii ni serikali ya vipindi, na Ruto ako na miaka 2 tu afanye hizi vipindi zake, anazunguka na transformer moja kwa gari Kenya mzima. Hiyo lori inamfuataga tu na hiyo transformer. Akienda Busia ana launch hiyo transformer, akienda Murang'a ana launch hiyo transformer. Na hiyo transformer alitoa hapa Kabete, mpaka watu wa Kabete wanaulizanga hajamaliza vipindi aturudishie transformer yetu mpaka wa leo. Alitoa hapa Kabete hiyo transformer. Arudishie watu wa Kabete transformer yao, ama hajamaliza vipindi. Kwa hivyo mimi nasema kwamba sisi tumeamua Dr. William Samoei Ruto 2027 lazima aende nyumbani. And that one is non-negotiable. It is non-negotiable. Wale wanasema 10 bila break waendelee tu. Mimi huwezi kuniambia ati ni support Ruto. Somebody was telling me, wewe Kiberenge huwezi support serikali. Na kuna wafuasi hapa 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 Jeevanjee. Wale walipigia Ruto kura wakapambana naye kwa campaign, saa hizi wako vibaya kuliko vile walikuwa, hata afadhali vile walikuwa. So unaniambia mimi ni support serikali? Si kwanza serikali isaidie mfuasi wake ako hapa Jeevanjee. Si serikali isaidie mfuasi wake kwanza nione. Huwezi kuniambia mimi ni support serikali na ndugu zetu Uasin Gishu, ndugu zetu wanalazimika kuuza kidney ndio waweke chakula kwa meza. Na wewe unaniambia mimi ni support serikali. Si kwanza serikali isaidie wafuasi wake huko Uasin Gishu. Kama serikali huwezi saidia mtu wa Uasin Gishu, hii serikali itasaidia mtu wa Vihiga? Itasaidia? Mimi hata sijafika ile level ya kuuza kidney ndio niweke chakula kwa meza. Na wafuasi wa serikali wanauza kidney ndio wapate chakula. Na wewe unaniambia Kiberenge si support serikali? Mimi siwezi support hii serikali because there is nothing good about this government. Hii ni serikali ya kuiba, serikali ya looting, looting and looting. Unajua wanasemanga Uhuru alikuwa rais mbaya. I totally agree. Hata mimi sikupigia Uhuru kura na sikumsupport. Wanatuambianga Uhuru alikuwa mlevi. I totally agree. I totally agree. But Uhuru was very much mature. Uhuru alikuwa very much mature. Na Uhuru alikuwa anajua kwamba kuna ministries ambazo siwezi fanya ile mambo ya loyalty na mambo ya siasa na mambo ya ukabila. Ministries kadhaa. Kwa mfano, Uhuru alitoa Matiang'i kwa lecture hall hapa University of Nairobi, akampatia education. Matiang'i alikuwa amesupport Uhuru, alikuwa mfuasi wake. Matiang'i alipotoka, Uhuru akaambia Matiang'i, hii ministry sitaki kuifanyia siasa na sitaki kuifanyia ukabila na sitaki kuifanyia mambo ya loyalty. Wewe Matiang'i, recommend kwangu mtu mzuri mwenye anaweza run Ministry of Education. Matiang'i akarecommend akasema, pale University of Nairobi niliwacha hapo mtu anaitwa Professor George Magoha. Uhuru hata hajawahi jua George Magoha, siku hiyo ndio alikuwa anamjua. Uhuru akaambia Matiang'i, huyo ndio nitachagua. Uhuru akachagua Professor George Magoha as CS for Education.
Ministry kama ya public service, Professor Margaret Kobia, public service, Uhuru hakuwa anaifanyia ukabila na siasa na loyalty. Ndio kwa sababu alipatia Professor Margaret Kobia akamweka kwa public service. Lakini Ruto alipokuja akatoa profesa akaweka Aisha Jumwa. Unatoa profesa unaweka Aisha Jumwa. Surely. Surely. Unatoa profesa unaweka Aisha Jumwa. So mimi nataka nimalize kwa kusema kwamba hii serikali imefail wa Kenya. The government has failed Kenyans. Hakuna investors wanaweza kuja hii country. Trump alisema, juzi juzi Trump alisema kuhusu Kenya, akasema Kenya, viongozi wa Kenya wanauliza kickbacks kutoka kwa investors. Trump ndiye alisema viongozi wa Kenya wanauliza kickbacks kutoka kwa investors. So we are losing investors. Watu wanaenda wanafunga Kenya, wanaenda kuinvest Tanzania, Uganda, kwa sababu ya ile uongozi tuko nayo, uongozi mbaya. Na Kenya is a rich country. Poverty in Kenya is artificial. Umaskini ya Kenya ni ya kutengenezwa na binadamu. It is not natural. It is not natural poverty. It is artificial. Umaskini ya kutengenezwa. So that hao watu wakiendelea kuwa maskini, they can be manipulated politically. They can be manipulated politically. Because Kenya soda, kuna titanium, kuna fluorspar, kuna madini mingi, kuna gold deposits kule Kakamega. Kuna madini mingi hapa Kenya na kuna njia mingi ya kuraise revenue bila kuongeza ushuru kutoka kwa hizi minerals tuko nazo. Tunaweza raise revenue bila kuongeza ushuru. And why Kenyans hate Ruto more than they hate Uhuru, it is because Uhuru alikuwa mlevi, alikuwa anakunywa pombe yake, alikuwa anaiba, but haingii kwa mifuko ya watu kuongeza extra taxes. Ruto alikuja akaona hii pesa ya kuiba ni kidogo, lazima tuongeze ikuwe mingi ndio tuweze mpaka watu wananunua properties Dubai, Swiss banks. Swiss banks zinasema wale watu wako na pesa mingi kwa Swiss banks ni wa Kenya. Mimi namalizia hapo na namaliza nikisema kwamba Ruto hata kama unampenda lazima ataenda 2027. Hata useme 10 bila break, hata useme nini, lazima Ruto ataenda, kwa sababu hata hapo ukifanya opinion poll utapata kura yake hapa kwa hao watu wote ni tatu, ya Lang'ata ikiwa moja. Huyo ndugu yangu mwenye amevaa koti kubwa. Asanteni na Mungu awabariki.